Salama ameyasema hayo wakati alipofanya ziara ya kuwatembelea wafanya biashara wa mji wa Chake Chake na kusikiliza changamoto kwa wafanya biashara hao. Amesema serikali imejenga masoko maalumu ili waweze kufanya kazi zao katika mazingira mazuri.
Tumefahamiana vizuri jamani? Na mimi nataka niwaambie kwamba imani yetu ni kubwa. Imani yetu ni kubwa. Kwa hiyo haya mambo ambayo tunayafanya, twendeni tukawahamasishe wenzetu waje hapa wafanye kazi za biashara. Na mimi nataka niwaambie kwamba lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila anayekuja basi lazima aingie. Tumefahamiana vizuri? Tumeamua, narudia tena, kuwaita benki zote kwa sababu tumewapa maeneo ya kufanya kazi. Wana kitu chenu ambacho kinaitwa social responsibility. Hii wafanye, wawasaidie haya mazingira yawe mazuri. Tumefahamiana vizuri? Ni haki yenu na mnatoa kwa mwaka, au sio? Au kwa muda gani?
Mikopo kila muda.
Basi na sisi tunachokitaka basi sisi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anataka parekebishwe hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya mji wa Chake Chake, Ndugu Maulid Mwalimu Ali, amesema manispaa ya mji wa Chake Chake itaendelea kutoa huduma kwa wafanya biashara hao, huku akiahidi kwa mkuu wa mkoa kuwa wafanyabiashara hao watafanya biashara zao katika soko la wajasiriamali la Michakaeni.
Lakini zilikuweko baadhi ya changamoto ambazo tutaendelea kuzifanyia kazi kuona kwamba hawa wanapata mafanikio. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi manispaa tuwaahidi wafanyabiashara hawa tutaendelea kuwalea kama ilivyo kazi yetu, kuona wanafanikiwa na wao yale malengo waliojiwekea katika maisha yao.
Nao wafanya biashara wa soko la Michakaeni pamoja na Chake Chake mjini wameeleza.
Kumwezesha ukampa mtaji na ukizingatia kwamba hii hamahama nenda rudi, sisi tuna support, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia rais wetu kujenga hichi kituo. Ni jambo zuri sana kwa sababu miaka yote iliyopita huko nyuma ilikuwa tunaambiwa hapa tutajengwa soko, haijajengwa, lakini mara ile imejengwa na tupo kweli. Lakini changamoto kubwa sasa iliyoko hapa sasa hivi, kwanza nahakikisha hawa wafanyabiashara wote wenye sifa kuja kukaa hapa waje hapa.
Sababu changamoto ya hapa ni upungufu wa wateja. Wateja wengi wanaofika mjini wanadhani wakisikia tu goko tayari kila mteja anajiangalia 500 yake da kutoka hapa hadi kule.
Biashara mpaka sasa hivi haijakuwa mzuri, pesa hawapati. Kwa hiyo na mimi naishughulisha pia kuhusu changamoto nyingine, maji. Maji yanasumbua, muda mwingine hatoki.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.